Bismillahirrahmanirrahim. Katika kitu ninachokiona kwenye huzuni zetu sasa hivi bwana, huzuni sasa ana harusi au kukiwa kuna misiba sasa hivi, wanawake ndio wako mbele mbele. Kwanza ukienda kwenye jamii ya wanawake unaisikia inaunguruma sana. Hapo ni msengenyo tu. Jamani, mwangalieni vile alivyokuja leo. Na halafu ikifika harusi nimeona watu ile nguo nzuri na mashedo na malipstick na nini, enda kwenye nini msiba huo, enda kwenye msiba. Manake msiba yatakiwa ionekane hata vile ulivyovaa pia kwamba wewe una huzuni. Lakini sasa hivi msiba ni ushindani, yani mtu anatoka amefiwa, sijui ana huzuni hana, lakini kumbe enda kumuonyesha mwanamke mwenzake jinsi alivyovaa dera zuri, au amepambwa kuanzia miguuni mpaka kwenye masikio mpaka kwenye mikono, kwamba siku hiyo ataingia na fedha tupu, na kama ni hicho kinainaya alichokishika ana mechi. Kwa hiyo ataingia mechi dera rangi moja, ataingia na mechi kiatu, ataingia na mechi kinainai kimewekwa hapa au kipochi. Yani hizi ndo ambazo twaziona huzuni zetu, mpaka waangalia, huyu mtu amefiwa au vipi? Na huyu aliyefiwa, manake Waswahili wasema hivi, mwenye kilio lia, jirani akusaidie. Sasa wewe mwenyewe hulia, mimi nitaliaje? Na kuna wanawake pia katika harusi nini eti misiba yetu sasa hivi imekuwa si huzuni. Ule msiba ndo wakati wa kuchukua mirungi gati. Sasa mimi nimekuja kwenye harusi, halafu wewe unapiga gati, yani umekaa mwafurahi, mwacheka, hata hamjui kama amefiwa mwenzenu, hamna wakati labda kuona kwamba ni huzuni na kumtaja kwa kheri mwenzenu na kumwombea dua. Hivyo hebu tuambieni nyinyi sasa hivi mnaonaje huzuni, mnaweza kulifanyia uturuha jambo hili limekaaje? Manake inasikitisha, imekuwa huzuni haijulikani, imekuwa ndio harusi na harusi sijui imekuwa ni huzuni kwa kufanya mambo ambayo hata Allah vile vile hayapendi.
Kwa kweli siku hizi shekhe, yani msiba imekuwa huzuni ni ya yule aliyefiwa tu mwenyewe ndio inamfika ile huzuni. Wengine wote tunafanya tu, yani kama tuende tu pale tukusanyike. Siku hizi imekuwa ndo sehemu mtu mwenzake kafiwa, yeye anafika pale anafungua biashara, au pale pale ndo mtu akualika kwamba ndio nishakukuta hivi, bora tu nikualike kabisa kwenye harusi. Yani inakuwa ile misiba hatujaichukulia kiimani. Au unakuta mtu ni siku ya msiba, lakini madhari ana misalisali yake anafuatilia, basi ikifika usiku lazima atakaa kwenye misalisali yake. Kwa hiyo sasa hivi misiba haijakuwa sisi ni kupandisha imani kupitia ile misiba, bali sisi imekuwa aliyefiwa ndo ana huzuni mwenyewe tu. Sisi inakuwa ni kama tu tunaenda pale, hata kumfariji hatumfariji, lakini kama tunamzidishia tu uzito.
Mimi nikiongezea katika misiba, yani misiba sasa hivi kusema kweli imebadilika. Yaani hata mtu ukienda pale huwezi ukapata ibra kwamba hapa kweli Allah yupo sijui nini. Yaani kuna ile mtu ambaye ukienda pale kabisa unajikuta ni imani inakupanda kutokana na wale watu tuliowakuta pale jinsi walivyo na huzuni nini. Lakini sasa hivi ukifika pale kama yule alofia yuko ndani, unaambiwa msiba upo ndani. Yaani na wenyewe pia ukiwauliza pale wanakuambiaje? Ah, msiba upo huko ndani, huku nje kwanza sisi tunakaa kaa zetu hapo tunaangalia angalia tu kwanza mpaka maiti akazikwe. Lakini unakuta pale stori anazopiga ni za kusengenya. Yaani bora hata angekuwa anafanya istighfar kutokana unaambiwa yani ukisikia msiba vile sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini hiyo sasa hivi hamna. Mtu anasema hivyo anaongelea mdomoni tu. Una ukimwambia jamani acha kufanya hivi, ona huu msiba hapo umekuja. Ah, kashatangulia, sisi tunamfuata nyuma. Kwa hiyo acha tu hivyo, sisi tuendelee zetu na maisha yetu. Sisi kashatangulia. Kwa hiyo unakuta ndio hivyo, hamna mtu mwenye ibra pale yani.
Nataka kuongezea kwamba misiba sasa hivi imekosekana ibra kwa sababu gani? Unaenda msibani, kwanza ukifika msibani huwezi kuuliza kama pana msiba, unaweza kusema pana sherehe. Cha kwanza, vyakula maotipoti yamepangana hapo, kila mtu anavisubiri vile vyakula.
Vinywaji humu za embe zimepangana zote zinawasubiri watu. Hivi hapa mtu anaweza kupata ibra ya msiba? Inakosekana, sababu mtu anaangalia pale, anaangalia tu maotipoti, anaangalia juisi pale, anaangalia na pale pana maji safi ya afya. Kwa hiyo mtu anasubiri, ameenda msibani kupata chakula. Utakuta siku msiba sehemu unatokea, bodaboda wote wa mtaa huo wanaja hapo. Sababu ya nini? Wanajua pana kula. Kwa hiyo misiba sasa hivi ya zama hizi imewekwa tu ni kula chakula na kunywa vinywaji vizuri basi. Lakini katika misiba sasa hivi imeharibika, mtu hawezi kupata ibra. Na wanaolia wenyewe wanalia dakika mbili, na wengine wanalia kwa sauti. Ndio sisi wakina mama tunalia kwa sauti kubwa, dakika mbili tumenyamaza. Ukitoka hapo mtu anaenda kupiga tena stori na ndugu yake, huyo alikuwa analia kwa sauti kashaenda kupiga stori kwa jirani na
Nasikia wengine wakodisha waliaji, wenda kulia. Hebu mpewe mama atoe mchango huko.
Hivi tunaenda nani, tunaita masashio. Yaani kwa hiyo mi siwezi kwenda msibani eti nimeenda pale nimeenda nimevaa kanzu afu nimevaa nini, haiwezekani. Lazima nikienda pale nijifue nini ili nionekane mwenyewe nimeonekana. Sasa tena kwenye masuala ya kula inabidi nijiachie kwa sababu ndio hivyo, inabidi ni nijiachie, naenda na akili tatu zaidi. Sio eti mimi naenda pale na huzuni, kwa sababu kile ni kifo. Unajua, mnajua kila mtu anakufa, kila nini. Kwa hiyo tukishakuzika na habari yako imeisha.
Kwa hiyo mkienda msibani mwajiachia pia.
Ndio, inabidi tujiachie kwa sababu na asilimia nyingi tupo hivyo, wanawake wengi tupo hivyo wengi, yani asilimia nyingi sana, asilimia walikopo, yani walikopo kina msibani na huzuni, yani ni wachache. Kwa ndio hivyo.
Mimi kwa kutaka kuongezea hapo, na wahusia wale ambao wanaofiwa, na mimi pia ni miongoni mwao, na mimi pia nitafiwa, na mimi pia nitakufa. Na wahusia ni kuwa wale ambao wanafiwa, kwa sababu kuna wengine wanafiwa, kulia kwao hawalii ile kwa, yani wanalia ile kwa nguvu, maombolezo, yani wanajipiga. Kwa hiyo nawahusia subra, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema as-sabru inda sadamati al-ula, subra ipo ule kile kipindi ambacho tukio la kwanza linatokea la huzuni, ndio subra inaonekana pale. Kwa hiyo jamani, tujitahidini sana katika kufanya subra. Na hadithi nyingine pia inasema, imeanza katikati, inasema as-sabru dhiya'un, subra ni mwangaza. Kwa hiyo tujitahidini na jambo hili la sabra, sisi ambao tunafiwa.
Baada ya billahi minashaitani rajim, nachangia katika msiba. Misiba mingi wanaosababisha hiyo isiwepo na huzuni nini ni ndugu. Baadhi ya ndugu wanaleta watu wanawaambia tuvaeni, ndugu yangu kafa, kwa tafuteni kijola kutoka mwaka juzi tuvae sare. Nayo pia na nini inachangia katika kutokuleta nini huzuni kutokana na hao ndugu. Labda inabidi tujitahidi ndugu wenyewe, kwa sababu ukimkuta ndugu aliofiwa, labda tuseme kama kafa mwanaume, kwa sababu yule pale si mama labda au baba au mama wa mume, yeye mwanamke kakaa nje huku anasubiria mke mwenzie atakuja kwanza muangalie kavaa kitu gani. Ah, kumbe kavaa vile. Yeye yule hana hata show. Anakuja kwa hata kama ni msiba kafiwa ndio anakuja vile kavaa ovyo ovyo. So hivyo inabidi tufanyeje? Tujitahidi katika, ndio kuna kuvaa vizuri, lakini kuna mwingine anapitiliza. Tena kama ndio nyumbani kwake anaangalia mke mwenzangu kaja vipi? Ah, kavaa vile, ngoja nami niingie ndani nikamuonyesha kama nami pia ninazo. Hizo pia nini haifai, inabidi tujitahidi kuwa na imani katika msiba.
Kwanza nawahusia wale ambao watakaopata na msiba wamche Allah, sababu msiba watambue kuwa sio sherehe wala sio sijui vigodoro sijui nini, wamche Allah kwa sababu wao wanafikiria yule ameenda kule, basi na yeye kesho kesho kutwa ataenda kule na na wao wanazidi kuwaombea dua.
Shekha, mimi nilikuwa nina swali. Kwanza Shekha, naomba utubainishie matanga siku ngapi, halafu utupe hukumu ya 40. Pia utubainishie kwamba ni wakina nani ambao wanatakiwa wawalishe wezao kwenye msiba. Maana sasa hivi naona wale wanaofiwa, mtu atakuwa atakaa analia analia kwa mengi. Mtu kafa, akiangalia na gharama ya kulisha watu. Na watu wengine sasa hawaje kukaa pale wasubiri wazike tu waondoke. Wakaa miaka na miaka. Kwa Shekhe, naomba tubainishie nani ambaye anastahiki kumlisha mwenzie?
Wallahi, msiba wa Kiislamu hasa, yani takiwa baada ya msiba mjifanye kama hamna msiba. Hiyo kubaki pia ikawa siku tatu nzima mnalala, inaitwa anniyaha, kuomboleza. Ila siku ya msiba Mtume sallallahu alaihi wasallam Alisema, i'malu li ali Ja'far ta'aman faqad atahum ma yuhzinuhum, wafanyieni watu wa Jaafar chakula. Jaafar bin Abi Talib alikufa katika vita vya Mu'ta ambavyo ni Ghazwatul Umara, wale viongozi wanne Abdullah ibn Rawaha, Jaafar bin Abi Talib na Zaidi ibn Haritha. Nasikia? Sasa alichokisema Mtume asema i'malu li ali Jaafara taama, yani muwapelekee chakula. Basi ikitokea wapo, basi wawe wale ndugu wa ndani wachache, sio kwamba watu watoka waenda kulala ambao waenda lala msibani. Hii haikubaliki kisheria na wala si matanga. Ama 40 ni jambo halipo kabisa, hakuna 40 wala 50. Yani sisi tunatakiwa hasa mtu akishafiwa tusahau kufa, yani tukumbuke tutakufa, lakini isiwe kufa ni sherehe. Sijui tuelewana. Sasa humu mwetu kumekuwa kuna mambo mengi, kuna 40, kuna hauli, kuna tahlili, na tumekuwa hizi 40 tumewaiga watu wengine. Wakristo wasema tuenda kumaliza kilio baada ya siku 40, halafu twajidanganya twasema kwamba sijui hii 40 kiunza huko kimekata shingo. Kiunza maana yake ni yule maiti aliyepelekwa kaburini. Kwa hiyo tubadilike, tuwe na misiba, tunatakiwa tuwe tuna ujasiri wa kwamba umefiwa, uone hii ni kadari ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema tu, al-ainu tadma wal qalbu yahzan wala naqulu illa ma yurdi Allah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Salamu alaykum.